Huyu shoga huyu mkubwa wa mashoga huyu former CJ Willy Mutunga ndiye anaongoza hiyo group ya kuua watu hii Kenya after government. Activist mkubwa sana wa kuua watu hii Kenya ni Willy Mutunga. Huyo jamaa.
Are you sure?
Yes. Na anafuata na hao watu unasikiaga ati ni opposition. Wanapinga serikali. Saa hizi mnawajua. Hao watu watatu, the government, activist ikiongozwa na Willy Mutunga na watu wenye wanajifanya wao ni opposition. Wakina Rigathi Gachagua. Na serikali ikiua mtu, mnajua style ya serikali ikiua mtu inanyonga ama inapiga risasi. But activist wakiua mtu wanakatakatanga. Wanaweka kwa gunia, napeleka kwari. Hiyo ni activist. Yes, hiyo ni activist. Opposition ni unachukuliwa, wanajaribu kufanya kama serikali, lakini sio hivyo. Unanyongwa ama utupwe kwa maji. Hiyo ni opposition. So ukipiga serikali, akili yako inafaa ikuwe juu. Huyu mtu ameuawa aje? Sio serikali peke yake inauanga watu hapa, inateka nyara na inaua watu. Opposition anataka kuingia kwa serikali, na akitaka kuingia kwa serikali anafanya kitu inaitwa divide and rule. Sasa kama huyu jamaa wetu mwenye ameuawa Moi, sio si serikali. Tunajua watu wenye wamemuua. Na wanataka ile divide and rule.
Anasema MP wa huku.
Wanataka kuambia Wajaluo mko kwa serikali na watu wengi wanauawa. Ndio Wajaluo watoke kwa serikali. Hapana bwana. Hiyo time iliisha na watu. Danganyeni tu wajinga. Mwende tu kudanganya wale wajinga wenye mnapewa pesa ndogo ndogo. But mimi huanga nasema na ni huanga narudia. Saa hii it's high time kama unatoka Western Region. Na narudia, kama unatoka Western Region, time ya kutumika imeisha. Time ya kutumika imeisha. Time ya kutumika, eti mtu anakuja anakuambia hapa eti sisi tumechoka na watu wa maji. Eti sasa tumekuja tunataka siasa ya Bantu, siasa ya Nilotes, siasa ya nini? Bwana, hii nchi tumekuwa na Bantus wako wengi sana, na majority wa hii nchi ni Bantus, but Bantus mmoja ndio tajiri. Bantu mmoja ndio tajiri. Hiyo time hakuwa anajua kuna Bantus. Hiyo time nyingine hakuwa anajua kuna Bantus. Sasa alikuwa anajua kuna Bantus na alikuwa anakula peke yake. Sasa hizi ndiye amekuja kujua kuna Bantus. Anakujaga tu na system ya kudivide and rule. Alikuja na ukabila akaongoza. Sasa hivi sasa anakuja na sijui kusema mimi ni Gushet, sijui mimi ni Bantu bwana. Na wanatumia wale wengine hapa kuja kueneza hiyo story ya Bantus. Sijui Bantus wanaenda na Bantu, Nilote wanaenda na Nilote. Hawa Nilotes tumeenda nao. Sisi kama jamii ya Mulembe tuko surrounded by Nilotes. Kila kona ni Nilotes. So wewe unataka kutuambia eti Nilotes ni wabaya, eti watu wa maji, unakuja na story ya watu wa maji, sijui watu wa mlima. Bwana, kwa maji ukitaka kujua tunapima wazimu, especially watu kutoka Western, watu wa Mulembe Nation. Hapa kuna chama inaitwa UDA na kuna chama inaitwa ODM. UDA ilikuwa ya watu wa mlima. ODM tuseme ilikuwa kwa watu wa kutoka maji, kwa maji. Hapa kuna MPs wa ODM hapa Nairobi County. Kuna MCAs wa ODM. Enda UDA yenye ilikuwa na watu wa mlima, uniambie MCA mmoja Mluo wa UDA ama MP mmoja Mluo wa UDA. So hapo nani mwenye anakupima akili? Wewe ni kumuimba tu yeye akuwe mbele. Alafu unakuja hapo kusema siasa sijui ya Bantusi ama nani nani. Hiyo siasa. Tuangalie ile siasa yenye inatusaidia, na saa hii ni siasa yenye inasaidia sisi. Lakini kama umeona kitu serikali inafanya kitu mbaya, uko na haki ya kukosoa serikali kama bunge la mwananchi. Kazi yako ni ku oversight the government. Hii ndio kazi yako, sio kutusi watu. Ruto amekuwa Western, kuna miradi amefungua huko. Gachagua amesema ya kwamba Hiyo ndio mambo alikuwa anafanya kwao. Mimi sijaona Ruto akienda kwa church Western. Kwao alikuwa anaenda church. Western hajaenda, alikuwa anaenda kwa kampuni. Hakuwa anaenda church. But tunaangalia. Tunataka kujua tunaenda wapi. But hatutatumika kwa kuweka watu kwa uongozi. Asanteni sana.
Au umetuweka line. Sasa naweza nyamaza.
Asanteni sana. Hivyo vya kutumika hatutatumika.
Ah, una agenda. Utaongea kesho.
Yes, ametumia si salamu. Salamu amesalimia Mlembe, amesalimia. Amesalimia aje?
Yesu asifiwe.
Yaani mpaka uko na evidence.
Basi watu wa Nambale, watu wa Busia,
Mlembe.
mimi nimekuwa hapa kwa Murembe handi
Yeah. Siba.
muri baramu
Hiyo raundi mking'oa tunawachambua.
musangalire
Huyo anaenda nyumbani Sugoi.
Serikali.
Mwami Yesu yitsomiywe.
Yes, mking'oa hiyo Wakikuyu tunawachambua.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione.
So hapa hayuko church, si ni kweli?
Na maendeleo.
Tulia tu hapo. Hayuko church.
Hayuko na hana Biblia, hana Biblia, tuonyeshe Biblia.
Hayuko church. Tulia, wewe utaleta hapo si hayuko church. Na ana Biblia. Sote walikuwa wanaenda na church na Biblia.
Biblia.
Na sisi
Haya, wacha nikuonyeshe yenye alikuwa Murang'a na Biblia inatosha na 20 lita. Asante, asante.
Nuru, hebu moja.
Wewe ni Okanga. Ameamua watu washibe.
Unaangalia wenye unapea.
Hii unapewa kulingana vile unapenda Raila. Sasa kila kitu kwa hii dunia
So kuna time itafika. Kuna time itafika.
unapewa kulingana vile unapenda Raila.
Watu watakimbia mbio. Kuna pahali watu watakimbia mbio ni Western.
Waonyeshe hii pia. Kakamega Lurambi, Kakamega Lurambi. Kakamega Lurambi.
Hiyo ni AI photo ndio anaonyesha watu.
So Ken, sisi hatutaki kujua nani mwenye tutachagua 2027.
Hiyo ni AI photo.
We Kenya huna kitu, nyamaza. We Kenya huna pesa, nyamaza.
Angalia Kakamega.
Hiyo ndizi unakula ni Rigathi Gachagua.
Unaona sasa? Unaona kitu nilikuwa nasema?
Hiyo ni pesa ya Rigathi Gachagua.
Kakamega Lurambi.
Hiyo ni pesa, hiyo ni picha wamepiga zile nyumba ziko huko.
Kakamega Lurambi.
Bwana hatujui. Hizo ni nyumba zilijengwa huko.
Ona.
Wewe nyamaza bwana.
Atawaletea Biblia sawa.
Tulia hapo, tulia hapo.
Ken, hiyo picha si ya nini, intelligence nini, intelligence ya
Tulia hapo. Tulia hapo, tulia hapo, tulia hapo. Umekuja kama tunaongea.
Kakamega Lurambi.
Umekuja kama tunaongea.
hii nyumba hii
Tulia hapo.
Wakikuyu nyinyi ngojeni Biblia.
iko na hii nyumba yenye haina hata mlango, mtu anaenda kuishi aje ndani?
Hizo nyumba
Bwana Ken,
Mlango iko wapi?
nani?
Nuru amesema hii ndizi ni ya nani?
Iko na nini?
Ni ya Rigathi Gachagua.
Acha ikae.
Nipe. Nipe, nipe.
Siwezi.
Nipe hiyo Rigathi Gachagua.
Uzuri Ken alisema anatafuta content.
Eh?
Ni yangu.
Oh. Eh. Nilikuwa nafikiri hii ndizi ni ya Rigathi Gachagua, but Nuru, kuna kitu tulikuwa tunaongelea hapa. Yes, na tulikuwa tunachanua especially watu wa Western. Itafikaka saa hii ndio wanaanza ile system ya divide and rule. Na tumekuwa divided and rule by sana sana na watu wa mlima. Wakatuita madimoni. Si mnakumbuka? Tuliitwa madimoni.
Thank you. Thank you very much.
Yaani umeamua ndizi yako Kendi anakula peke yake.
Wacha nikule nishibe ndio nitusi huyo Rigathi Gachagua.
Bwana Spika, Spika,
It's high time tuamuke. Yes. So ni mada tunataka hapa.
unaweza niruhusu niongee before mada ingie?
Ni mada wewe unaleta? Ni mada tuko nayo.
Before, tafadhali
Mada, leta hiyo mada.
Spika, I beg, I have
Utaongea, utaongea. Utaongea. Acha tuchukue mada alafu utaongea.
Kabla ya mada.
Mia.